Karibu tena katika channel yako pendwa ya The One Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante.
Yani kumwaka huu.
Mwaka huu Diamond Platnumz ameendelea kusisitiza kwamba mwaka huu kuna vitu vikubwa sana vitatokezea katika maisha yake. Ni mwaka ambao utabadili historia ya maisha yake. Dalili ya mvua ni mawingu. Dalili ya ndoa kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz ni ukaribu wao ulioko kwa sasa. Mapenzi ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady yamezidi kunoga sana pale South Africa. Picha zimekuwa zikipigwa na kusambazwa katika mitandao mbali mbali ya kijamii. Wazazi wamekuwa na shangwe kubwa sana kuwaona wawili hao wakiwa pamoja. Fan wa Diamond Platnumz na fans wa Zari the Boss Lady wamekuwa wakiwasupport watu hao kwa kusema kwamba itapendeza ikiwa mtaoana. Diamond Platnumz amezidi kusisitiza kwamba mwaka huu lazima Idi ailie akiwa na mke wake. Hii ni baada ya posti yake kuwashangaza watu wengi sana, na wengine wakisema kwamba tuombe uhai, Mungu akusaidie. Diamond Platnumz aliweza kuposti caption inayosomeka hivi: Inshallah Mwenyezi Mungu anijalie Idi ijayo nami ni ile nikiwa kwenye ndoa. Tunajua kwa sasa tupo katika mwezi wa Ramadhani. Ni wiki kadhaa zimebakia kuingia katika sikukuu ya Idi. Diamond Platnumz ameomba Mungu kuweza kumsaidia Idi ijayo ailie akiwa katika ndoa. Mama Diamond Platnumz yuko pale South Africa kukamilisha mambo na maandalizi ya harusi. Hii ni harusi ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Diamond ametangaza rasmi kwamba Idi ijayo atakuwa katika ndoa. Anachokuomba ni Mungu tu kuweza kumsaidia malengo yake kuweza kuyatimiza. Diamond Platnumz baada ya kuposti hivyo, kukawa na maneno mingi sana kuhusu akaunti ya Zari the Boss Lady. Yeye ataandika nini? Kupitia akaunti official ya Zari the Boss Lady ameonekana kana kwamba kumjibu Diamond Platnumz. Zari the Boss Lady aliweza kuposti picha ya pete na kidole huku akiandika, kila kitu hakiwezekani pasipo na uwezo wa Mungu. Kilichobaki sasa tumombe Mungu kuweza kutufikisha katika siku yetu kubwa ambayo ilikuwa tukisubiri kwa hamu sana. E Mungu, endelea kutulinda na kumlinda yule ambaye atakayekuwa mke wangu, mume wangu, yani Diamond Platnumz. Watu wengi wamekisia kwamba posti hiyo ya Zari the Boss Lady ilikuwa ikimuhusu Diamond Platnumz. Baada ya posti hiyo, Zari the Boss Lady akaendelea kuposti vitu vingi sana vikiashiria kwamba kuna jambo kubwa sana ambalo litachenji maisha yake, yani kuingia katika ndoa. Mama Diamond Platnumz, baada ya Diamond Platnumz kusema hivyo, kukawa na ujumbe mzito sana ambao mama mzazi kama maneno ya kumwambia mtoto wake. Mama Diamond Platnumz aliweza kuandika hivi: mwanangu, ndoa ni jambo kubwa sana katika maisha. Ndoa sio mchezo. Ndoa unatakiwa ujipange. Na kupongeza kwa kumtanguliza Mungu kwa kile ambacho umekipanga kiweze kutokezea katika mwaka huu. Hongera mwanangu, na kuhakikishia mke uliyepata ni mke sahihi sana, ila nawe utulie. Vurugu vurugu za ujana upunguze, kwani Diamond ninakuelewa sana, na hongera umepata mwanamke ambaye anakuelewa, mpole, msikivu, naye akusaidie katika kazi zako. Uncle Shamte akisimama kama baba wa kambo wa Diamond Platnumz aliweza kuposti picha ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz na wakiwa na watoto wao, huku akaandika caption kubwa tu inayosomeka: mwanangu Diamond Platnumz, ninayoona hii picha yako inavutia sana katika macho yangu, na sio katika macho yangu tu, hata macho ya watu wote na hata wale ambao wanakufuatilia, yani mashabiki zako. Diamond, mke anayekufaa ni Zari the Boss Lady, kwani umezaa naye huyo. Watoto wenu wanafurahi sana wakiona baba na mama wakiwa pamoja. Hilo ni jambo kubwa sana. Ninachokuomba mtunze mkeo na watunze watoto wako, na kutakia safari yenye mafanikio sana katika maamuzi yako ya kuingia katika ndoa. Baada ya maneno hayo, yani maneno ya Uncle Shamte na mama Diamond Platnumz, Diamond Platnumz aliwashukuru wazazi hao kuwa naye pamoja katika wakati huu mkubwa sana katika maisha yake, yani katika swala lake zima la ndoa. Alisema, asanteni wazazi wangu, mmekuwa nami bega kwa bega kwa kuendelea kunisapoti. Asanteni sana. Hayo ndiyo mambo ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Wewe una maoni gani kwa kile ambacho Diamond Platnumz amekisema? Ninachokuomba udrop comment yako chini bila ya kuacha kusubscribe, kulike na kucomment. Naweza kusema kwamba ulikuwa na mimi The One Official mwanzo mpaka mwisho, voice cover content creator. Asante, endelea kuwa na mimi. Kwa maoni na ushauri usisahau kudrop comment yako chini ili mambo yetu yaendelee mbele na vitu vingi vizuri viendelee kuja kwako. Asante, asante.